Ifuatayo ni listi ya wanaume ambao wanaweza kutembea na mke wako kama wewe mwanaume hautakuwa makini na kuutazama kwa makini ukaribu ambao wao wanao. Na najua baadhi ya mambo nitakayoyazungumza ndani ya hii video watu watayapinga kwa nguvu, watu watayakataa na wengine wanaweza wasiyaamini. Lakini mimi nitaongea ukweli. Chaguo litabaki kuwa kwako, aidha ukubali ukweli huu au ukatae ukweli huu. Namba 1, mchungaji. Huyo ambaye mkeo anamuita baba yake wa kiroho, huyo ana nafasi ya kutembea na mke wako kama ni mtu ambaye anajiweka karibu sana na mke wako. Kama huyo ni mtu ambaye mkeo huwa anajadili naye matatizo yake ya kihisia, ana nafasi kubwa sana ya kutembea na mke wako. Kama mke wako huwa anajadili sana changamoto zenu za ndoa na huyo pasta, akiwa na matatizo anamuelekeza, wanakaa, wanashauriana, wanatiana moyo, iko siku huyo mchungaji atatembea na mke wako. Sijui kwa nini, sijui nikuelezee vipi ili unielewe, lakini naomba nikwambie ukweli ambao upo kwenye asili ya mwanamke. Mwanamke huwa anavutiwa sana na yule mwanaume ambaye anajiweka karibu na yeye, anakuwa kama mlinzi na mtu ambaye anamsaidia anapokuwa na matatizo ya kihisia. Huyo ndiyo mtu ambaye mwanamke anaweza kuvutiwa naye hata bila kutongozwa. Yaani hata asipomtongoza anaweza kutembea na huyo mwanamke, kwa sababu mwanamke anapokuwa anashare matatizo yake na mtu, na huyo mwanaume akawa ni mtu ambaye anamsaidia kwenye matatizo yake, anaonekana anampa utatuzi, anaonekana anampa mwanga, ipo siku mkeo anaweza kutembea na huyo mchungaji. Kama huyo mchungaji sio mtu aliyenyooka, kwa sababu watu wengi mnaamini kwamba kwa kuwa huyu ni mtu wa kiroho hawezi kuwa na haya mambo, lakini dunia ina mambo mengi sana. Usije ukamwamini mtu kwa kumtazama usoni au kwa kuwa amevaa vazi la kujiweka yeye kama mtakatifu. Watu huko makanisani wameibiwa wake zao, sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Pale mkeo anapokuwa na ukaribu sana na mchungaji kuliko watu wengine, usije ukaona kama ni jambo la sifa. Hilo ni jambo ambalo linatakiwa likufanye wewe mwanaume uanze kuogopa. Pale ambapo mkeo na huyo mchungaji wake wanakuwa wanaitana ofisini wao wawili, kuna vitu wanajadili wewe usivyovijua. Anza kuogopa, huo ukaribu sio wa kawaida. Pale ambapo mkeo anaanza kumpa heshima iliyopitiliza sana pasta kuliko wewe, anza kuogopa. Pale ambapo mkeo anakuwa mtiifu sana kwa mchungaji wake kuliko wewe, anakuwa mnyenyekevu sana kwa mchungaji wake kuliko wewe, anza kuogopa. Kaa ukijua kwamba huyo mtu tayari ameshaingia kwenye moyo wa mkeo. Mtu ambaye anasikilizwa sana na mkeo, mtu ambaye anasikilizwa sana na mwanamke, mtu ambaye anaheshimika sana na mwanamke, mtu ambaye ananyenyekewa sana na mwanamke na ambaye mwanamke anakuwa mtiifu sana kwake, elewa kwamba kunaweza kukawepo na chembechembe za upendo ndani ya mkeo. Na kama huyo pasta naye ni mtu ambaye hajanyoka, ana asilimia kubwa sana ya kutembea na mkeo, kwa sababu mwanamke ni mrahisi sana hasa kwa yule mtu ambaye anamsaidia kihisia, kwa sababu huyo ndio mtu ambaye anapata nafasi fulani kwenye moyo wa mwanamke. Hiyo kataa kubali, lakini mimi nimeshakwambia mchungaji ana nafasi kubwa sana ya kutembea na mke wako kama ukaribu wao hautakuwa wenye mipaka, kama watakuwa na ukaribu uliopitiliza, kama mkeo atakuwa ni mtu wa karibu sana kuliko watu wengine. Na kuna wachungaji ambao wao wana tabia ya kuwaweka wake za watu kama wake zao, wanaenda kuwafulia, wanaenda kuwapikia, wanaenda kuwafanyia usafi na kuwafanyia vitu vingine kwenye majumba yao. Mimi nakwambia huyo pasta atatembea na mke wako, huo sio ukaribu wa kawaida. Hakikisha mke wako na mchungaji wake wana mipaka, sio watu ambao wanaelewana sana na kusikilizana sana na ni watu ambao wako karibu sana kiasi kwamba mambo yenu mengi wanajadili na huyo pasta. Utaibiwa mke na huyo pasta. Niamini mimi ninachokwambia. Namba 2, rafiki wa kiume wa mkeo. Huyo ambaye yeye mara nyingi amekuwa akikuaminisha kwamba huyu ni rafiki yangu, sijui tulisoma wote, sijui nini, au yule mwanaume ambaye yuko karibu huko kazini, ambako yupo kazini, ana mtu wake wa karibu ambaye anasema, ah, huyu ni rafiki yangu, yani ofisi nzima ndio ana namba ya huyo mtu, au kwenye biashara, eneo la biashara, wanaume wako wengi lakini ana namba ya huyo mtu. Huyo mtu ndio ana nafasi ya kutembea na mke wako. Sijui kama unanielewa. Huyo ambaye anasema mimi nilisoma naye, sijui ilikuweje. Hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Hivi vitu mtaelezwa sana na hamtaamini. Na wanawake watawadanganya sana kuambia urafiki upo. Lakini mimi nakwambia tu ukweli. Hakuna mwanaume anayejitambua mwenye akili timamu anaweza kuwa na urafiki na mke wa mtu. Anajua Huyu ana mume wake. Hata yeye akiwa na mke hatamani kuona kuna mwanaume yuko karibu na mkewe kwa kigezo cha kwamba huyu ni rafiki yangu. Hatamani kuona hivyo. Kwa hiyo utakapoona mkeo kuna mtu ambaye yuko karibu yake sana, mara akwambie huyu nilisoma naye, mara akwambie huyu ni rafiki yangu, mara akwambie huyu ofisini pale ndio mtu ambaye tunazungumza sana, sijui tuko karibu sana, mara akwambie huyu pale kwenye eneo la biashara nikitoka huwa ananipigia simu nisipokuwepo. Yaani vitu vinakuwa ni sababu nyingi. Huyo mtu ana nafasi ya kutembea na mke wako vizuri kabisa. Ndio maana unaona sasa hivi anaweza kaleta hata ugomvi ndani ya ndoa yenu, mkaanza kugombana kwa ajili yake. Kila unapomwambia mwanamke wako achana na huyu mtu, mimi sitaki, unamwekea mipaka kama mume wake, hakuelewi. Pale ambapo una complain sana kuhusiana na hilo jambo, mke wako anasema wewe mbona kama wewe ndio unayepeleka huko, mimi siko huko, wewe unanionaje, mimi najitambua. Atakwambia vitu vingi sana, na wakati mwingine mnaweza hata kununiana kwa sababu wewe unataka kumweka mbali na hao watu wake. Kaa ukijua huyo anayemwita rafiki, huyo mtu ambaye anamuita ni mtu wa karibu yake huko kazini, mtu ambaye anasema yeye huwa anamwangalizia ofisi akitoka huko kazini, ana namba ya huyo peke yake katika mtaa wote aliyopo, yuko yeye peke yake ndio ana namba yake, huyo atatembea na mke wako. Ndio maana sasa hivi ameshaanza kusababisha ugomvi kati ya wewe na mke wako. Mtu yeyote ambaye ni helper wa kihisia wa mke wako anaweza kutembea na mke wako. Niamini mimi, mwanamke huwa anavutiwa na mwanaume ambaye anamlinda, mwanaume ambaye anamsaidia. Na unaweza kukuta huyo rafiki yake pia anafanya vile vile kama anavyofanya na pasta. Ni mtu ambaye anashare naye changamoto za ndoa na yule mtu anamwambia napitia hiki na hiki, na yule anasimama kama mtu wa karibu sana wa kumshauri, wa kumfanya ajisikie vizuri, wa kumtoa kwenye mawazo na nini. Huyo mtu atatembea na mke wako. Namba 3, dokta wa mke wako. Yaani kama mke wako anasema mimi nina dokta wangu, mimi nina dokta wangu, utaibiwa mke na huyo dokta. Sijui kama unanielewa. Yaani hili ni jambo ambalo liko serious kwa sababu mimi nimeshawahi kulishuhudia kwa macho yangu mawili haya, kwamba madokta sio watu wazuri. Mke wako anapokuambia ana dokta, kuwa makini, huyo dokta ana nafasi kubwa sana ya kutembea na mke wako, kwa sababu mke wako anapoenda pale akiwa anaumwa, akiwa na matatizo ya kiafya na nini, yule dokta anamkea sana, anakuwa mtu wake wa karibu sana, anamjali sana. Kuna namna ambavyo mkeo atavutiwa na huyo mtu. Nimeshakwambia hakuna mtu ambaye anaingia sana kwenye moyo wa mwanamke kama mtu anayemsaidia, kama mwanaume ambaye anaonekana ni mlinzi kwake. Mwanamke yeyote anavutiwa na huyo mwanaume. Kwa hiyo huyo dokta ana nafasi kubwa sana ya kutembea na mke wako. Huwezi kuamini haya mambo, labda yakukute ndio utakuja unielewe. Namba 4, bodaboda wa mke wako. Sijui kama unanielewa. Kama yuko bodaboda ambaye mke wako, yani yeye huyo ndio bodaboda wake, akikaa yani story bodaboda wake, bodaboda wake, utaibiwa mke na huyo bodaboda. Niamini mimi. Utaibiwa mke na huyo bodaboda, huwezi kuamini. Kwa sababu ni mtu wake wa karibu. Kaa ukijua anajadili mambo mengi, kaa ukijua tayari huyo anatoka kwenye bodaboda anaanza kuwa rafiki, anarudi kwenye hayo mambo niliyoyaelezea nyuma. Tayari wanakuwa na ukaribu wa kushare mambo mengi. Kwa hiyo huyo bodaboda anaweza akasimama kwenye nafasi ya kuwa msaidizi wa kihisia wa mkeo, akawa anamsaidia anapokuwa na changamoto, pengine mkeo anashare naye anafanya nini. Kwa hiyo mkeo asiwe na mtu ambaye amemzoea kama bodaboda wake, eti huyu ndio bodaboda wangu, huyu ndio nini. Na wewe ukishaona tu ukaribu wao umekuwa mkubwa, ukaanza kusema bwana mimi huu karibu na bodaboda mbona siuelewi, anaanza kuwa mkali, hataki kuachana na huyo bodaboda, utaibiwa mke na huyo bodaboda. Sijui kama unanielewa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanapelekea wanaume kuibiwa wake zao na hao watu, kwa sababu tu wewe unakuwa haujazingatia, unaweza ukahisi kama hicho kitu hakipo. Namba 5 ni mwanaume anayependa sana kujisifia kwa mkeo. Mama, yani huyo atatembea na mke wako. Kwa sababu sisi wanawake akili zetu ni ndogo sana. Kuna wale wanaume huwa wanapenda kuja kukaa karibu na wake zenu kisha wakaanza kujisifia. Wao sijui ana pesa, wao sijui ana kitu gani, wao sijui mambo ya ndani yanakuweje. Si wanapiga stori za kipuuzi puuzi tu. Huyo mwanaume atatembea na mke wako. Sijui kama unanielewa. Mtu anayejisifia sana kwa mke wako, sijui mimi nina pesa, sijui mimi nina nini, kwenye mambo ya ndani, sijui mimi masuala ya mambo matano, sijui, najua unanielewa. Mimi sijui mara tano, mara tatu, sijui mimi sio shida zangu, mimi najiweza, sijui nini. Yule mtu anayejisifia sana kwa mkeo atatembea na mke wako. Sijui kama unanielewa. Mtu yeyote yule anayekaa karibu na mke wako sana ana nafasi kubwa ya kuingia kwenye hisia za mkeo. Ana nafasi kubwa sana ya kuwini moyo wa mkeo bila hata kumtongoza kwa kutumia nguvu kama wewe ulivyotumia. Niamini mimi, baadhi ya watu hamtaamini niliposema pasta anaweza kutembea na mke wako, kwa sababu mnaamini huyo ni mtu wa kiroho.
Hawezi kuwa na hayo mambo. Lakini niamini mimi, kuna wanaume wengi wanalia, wameibiwa wake zao na wachungaji. Mwanamke naye kuwa mtu wa madhabahuni sana sio jambo la sifa. Sio jambo la kukufanya wewe uamini kwamba kwa sababu ni wa madhabahuni sana huyu atakuwa amenyooka. Shauri yako. Dunia ina mambo mengi. Mimi nacheka kama mazuri, lakini nakwambia ukiona mkeo anajiweka madhabahuni sana, yeye ni mtu wa karibu sana na mchungaji, yeye ni mtu ambaye anajua mambo mengi ya mchungaji, utaibiwa mke wako. Watu mtatetea, watu mtabisha, watu mtapigana, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Mchungaji ana nafasi kubwa ya kutembea na mke wako. Humu makanisani humu, watu wangekuwa wanatoa siri zinazoendelea huko, watu tungeshika vichwa, tungeshangaa. Huko makanisani ni kuchafu kuliko hata mabaa. Watu wanafanya mambo ya ajabu huko makanisani. Wachungaji wanatembea na wake zao na wake za watu kwa kigezo cha kujifanya kama wachungaji. Wanavaa mavazi ya utakatifu huku wakiwa wanaharibu familia za watu wengine. Kuna wanaume wanalia, wana maumivu ya kimya kimya. Alivyoona mkewe anashinda madhabahuni, alikuwa anajisikia uhuru akifikiri mke wangu sasa hivi anajitambua, hawezi kuwa na mambo mengi, Mungu kwanza, amemshikilia Mungu. Akaja kugundua kwamba mke wake anatembea na mchungaji. Akaja kugundua kwamba mke wake anatembea na mzee wa kanisa. Akaja kugundua sijui mke wake anatembea na mwenyekiti wa kwaya. Akaja kugundua sijui mke wake anatembea na nani hapo hapo kanisani. Kila kitu mwanamke wako awe na kiasi. Akiwa na ukaribu na mtu, ukaribu wenye kiasi. Akiwa sijui na urafiki, urafiki wenye kiasi. Kwanza mkeo hatakiwi kuwa na rafiki. Hiyo asikudanganye. Hatakiwi kuwa na rafiki. Rafiki cancel. Mchungaji hatuwezi kucancel kwa sababu ndio mchungaji wa kanisa lake, lakini ukaribu wao uwe wenye mipaka. Mke wako hatakiwi kuwa na dokta wake. Mwanaume nielewe nachoongea. Acha mambo ya kizungu, usilete mambo ya kizungu kwa wanawake wa Kiafrika, utaibiwa mke. Sijui kama unanielewa. We ruhusu tu mkeo awe na dokta wake ambaye kila akiumwa anaenda kutibiwa kule, watatibu na vingine ambavyo havipo. Shauri yako. We ruhusu tu mkeo awe na bodaboda wake ambaye ni mtu wake wa karibu, anamwamini sana, bodaboda wangu, utaibiwa mke. Huko unaangalia na macho yako hapo. Wewe ruhusu tu mkeo akae na mwanaume mwenye masifa ambaye kila mara anaenda kujadili mambo ya maisha yake na mke wako. Yaani yeye kumwambia mke wako, nimenunua gari la milioni ngapi, si nimejenga nyumba, ndio maisha yake. Wewe ruhusu tu huyo mtu aende akajieleze kwa mke wako, utaibiwa mke na huyo jamaa. Sijui watu huwa mnawaza nini. Lakini mimi sidhani kama kuna mwanaume mwenye akili timamu atakuwa anaenda tu kwa mke wa mtu kujieleza eti mimi nina gari la milioni ngapi, mimi nina nyumba. Wewe unajieleza kwa mke wa mtu hivyo vitu ni vya nini yani? Wewe ukishaniambia mimi una gari la milioni mia ngapi inanihusu nini mimi? Na hivi vitu ndio vinapelekea wanawake wengi kuanza kuwalinganisha waume zao na hao wanaume. Watu wanachanganyikiwa, wanaona mimi nilipotea kuolewa na mwanaume ambaye hanilishi bata. Mwanaume, mke wangu tunaendaga vacation, tunaenda Zanzibar, sijui tunaendaga wapi, nampeleka mke wangu. Si. Yaani hakuna mwanaume tapeli kama huyu. Anataka kumuingiza mke wako kwenye tamaa. Aanze kuona kama yeye kuolewa na wewe alikosea njia, ameolewa na mtu ambaye hampi maisha. Mtu yeyote anayejieleza sana kwa mke wako, anajifanya ni rafiki wa mke wako, anajifanya anaongea mambo mengi ya kwake na mke wako, anajifanya anajielezea namna ambavyo yuko na pesa kwa mke wako, shauri yako. Mwanaume anaenda kujielezea kwa mke wako, mimi unajua mimi kidume mimi, sijui mimi, unajua mimi mambo marahisi, mambo ya ndani yale, mimi niko vizuri. Wanapiga stori za kipumbavu na mke wako. Umekaa hapo unaangalia, utaibiwa mke wako.